Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kutufuatilia sisi The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Stori kubwa ambayo tunaenda kuzungumzia ni baada ya rais wa Dar es Salaam Africa Engineer Hersi kuweza kuonekana Kongo, na kwa taarifa ambazo zipo na tumeweza kuzipata ni kwamba rais huyu ameenda kukamilisha baadhi ya madili kwa wachezaji ambao wanakipiga ndani ya DRC Congo, na miongoni mwa wachezaji ambao wameenda kuwatazama ni mrithi wa mchezaji Joyce Lomalisa, ambaye Joyce Lomalisa tunajua ameshamaliza mkataba wake ndani ya Dar es Salaam Young Africans, anasubiri tu msimu uweze kutamatika aweze kuondoka, na alishasema kwamba anahitaji kuweza kupata changamoto nyingine sehemu nyingine. Mchezaji huyu Joyce Lomalisa ambaye ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wameshafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa misimu miwili ambayo ameweza kuitumikia. Lakini rais wa Dar es Salaam Young Africans ameenda Kongo kuhakikisha anamalizana na mchezaji huyu ambaye atakuja kuisaidia Dar es Salaam Young Africans kwenye upande wa beki wa kushoto kuweza kuziba nafasi ya mchezaji Joyce Lomalisa, na ndio dili kubwa ambalo rais huyu wa Dar es Salaam Young Africans ameamua kulifuata huko Kongo. Na japo kuna mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye klabu ya Manyema ambaye pia walimsajili kwenye dirisha lililopita, japo hakuweza kumleta, lakini alienda kumfuatilia maendeleo yake kuweza kujua kwamba je, mchezaji anaendelea vizuri, kiwango chake kinaridhisha cha kuweza kumleta ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu sasa hivi tunajua Yanga wanatafuta mbadala wa Skudu Makudubela ambaye atakuja kuziba nafasi hiyo, mchezaji wa kimataifa, na huenda ni mchezaji ambaye anatafutwa kwamba kuja kuletwa. Pia bado kuna nafasi ambayo huenda ikaja kutokea ya Gift Fred, kwa sababu labda Dar es Salaam Young Africans watahitaji kuweza kuongeza wachezaji wawili wa kimataifa ndani ya kikosi chao, japo Yanga hawahitaji sana kufanya usajili mkubwa. Na ukiangalia kwa nafasi zilizopo, hao ndio wachezaji tu ambao huenda wakaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni Skudu Makudubela pamoja na mchezaji huyu ambaye ni Gift Fred, kwamba ndio huenda wakaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kuweza kupisha wachezaji wengine. Na miongoni mwa nafasi na Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa ndio hivyo, nafasi itakuwa ya beki ambaye atakuja ndani ya kikosi hicho, na nafasi hiyo nyingine ya mchezaji ambaye ni mchezaji wa pembeni ambaye tunatajwa naye atakuja kuchukua nafasi yake, kwa sababu tayari baadhi ya nafasi itakuja kuchukuliwa na mchezaji Prince Dube. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi The Home of Sports.